The body of a 15-year-old has been retrieved from River Nyamindi in Kirinyaga County 7 days after he drowned while swimming Friday last week. Now, the body of Collins Bundi was retrieved by divers 15 kilometers downstream away from where he had drowned, ending the 7-day search in the rocky and heavily swollen river. It is reported that the two boys had cycled for more than 25 kilometers from Kerugoya to Nyamindi River.
Leo ndio nikafanikiwa nikapata kijana mahali alikuwa na alikuwa amekwama na alikuwa ameshikwa na mti mguu moja, so nikaenda mahali pale na nikamtoa. Hiyo mto nimekuwa na safari na safari na safari na wakati mgumu, maana nimekuwa nikitembea kwingine ninaingia ninapata kuko na pango, kwingine napata kuko na mawe na miti miti, lakini naenda tu na Mungu ananiwezesha natoka.
Tangu Friday tumekuwa kwa hii moto Nyamindi, tulikuwa tunakuja kutafuta tuone kama tutaona mwili wa hii kijana anaitwa Coring ambaye alikuwa akisomea St James Kiarita Secondary School. Tulikuwa tunakuja hapa on daily basis na siku ya leo ndio tumempata. 7 days zimeisha leo, na pahali ameonekana ni about 15 kilometers kutoka kwa barabara mpaka hapa. Pahali ameoneka alikuwa amesuiwa, akawa blocked somewhere. Hapo ndipo ameonekana. Madaiva sasa wakaingia kwa mto wakamfunga na kamba, tukamtoa huko kwa maji, na sasa ni polisi tunangojea akuja wachukue mwili.